Wengi watoto wa kike walikuwa wakiingia kwenye siku zao zile wanaomba ruhusa sana.
Yaani tulikuwa tunahangaika sana. Yaani unaweza ukakuta utoke hapa shuleni uende mtaani ufate maji. UTI ilikuwa inatupata kwa wingi sana. Wasichana wengi walikuwa wanaumwa UTI kwa sababu vyoo ni vichafu, maji ya kutosha hayapo.
Lakini sasa tunapata maji hapa hapa karibu na maabara. Bado taratibu za mwisho zinafanyika kuingiza maji hapa ndani, lakini kwa kweli umetusaidia sana. Kwanza tumeweza kufanya practical kama unavyoona.
Katika mradi huu wa maji ambao umesogezwa karibu kabisa na maabara yetu ya shule hapa, tumefaidika sana na huu mradi. Kwanza kabisa nikianza kuzungumzia swala la usafi wa maabara, kwa kiwango kikubwa tumeweza kufanikiwa, yani kuiweka maabara yetu katika hali ambayo ni ya usafi, ambao katika hali hii tunaweza tukafanya majaribio yetu katika namna ambayo inafaa zaidi.
Huduma ya maji ilivyotusogelea Isagee, kwa kweli tunashukuru sana. Hali ya usafi vyooni imekuwa safi, mahudhurio kwa watoto wa kike yako vizuri.
Sasa hivi kwa sababu maji yapo, yani yametusaidia kwa kiasi kikubwa sana, tunakaa safi. Sasa hivi yapo tu karibu hapa, chota tu na kwenda kutumia, yani tunakaa muda wote safi. Na pia shule hii ni kubwa, ni kubwa sana. Form 1 wapo kama vile 700 wasichana, na vyoo sasa hivi tunavyo vya kutosha na maji ya kutosha.
Siku za nyuma somo ambalo limekuwa likihusisha sana vitendo, practicals la kemia, tulikuwa tukiferi, lakini mwaka jana wameferi wanafunzi watatu tu kati ya wanafunzi 80. Unaweza ukaona mradi huu unakuja na matunda ya haraka sana. Tunaamini mwaka huu na darasa hili tumekuwa tukiliandaa toka likiwa kidato cha pili, matokeo yatakuwa mazuri sana. Hili siwezi kutenganisha na kumshukuru Rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli kwa kuharakisha mradi huu kutufikia, ukizingatia Shinyanga haina mito.